Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 10 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo hapa nchini Tanzania. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yatinga fainali CECAFA, Kevin John atakata rekodi. Mchezaji huyo amefunga mabao 7 kwenye michuano hiyo ya vijana. Mkude alikoroga na Diamond kidume. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na habari nyingine nasema Wambura atubu, patashika Yanga polisi leo, ni michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Yanga asema tunaanza upya, wanaovaa wazee wa kwata wakitamba sasa unyonge basi. Na habari nyingine nasema Ngorongoro Heroes hiyo fainali CECAFA under 20, Michael Wambura amwangukia DPP. Na habari nyingine nasema uongozi mpya JKT Tanzania FC wapewa majukumu mazito. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema Miss Tanzania asema niko single. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Ngorongoro Heroes yatinga fainali CECAFA under 20, Kevin John Mwenda wapeleka kilio Sudan. Na habari nyingine nasema wachezaji Yanga polisi watunishana misuli, waapa uwanja wa Uhuru kutachimbika. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inasema Tanzania Kenya vitani tena CECAFA, Coastal kuwasoma Yanga leo. Na habari nyingine nasema Kylie Jenner Travis Scott waachana. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga kuishushia polisi hasira zote, Zahera afunguka siri ya ushindi kwa wachezaji, Matola asema wanaweka kando kipigo walichowapa, Aussems ateswa na mabao Simba. Na habari nyingine nasema Kulibali asema kipigo Spurs shangwe Arsenal. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi za michezo, gazeti Bingwa likipamba na habari kubwa inasema Mkude ngoma bado mbichi, kiongozi ahoji kama alikuwa amepitwa na usingizi, kwa nini wenzake aliyekuwa naye asimwamshe? Kwa nini mwenzake aliyekuwa naye asimwamshe? Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti Lamini Makame hasira zote kwa polisi, Bigirimana ndani awaalika mashabiki taifa, ahidi mabao. Na habari nyingine nasema Ngorongoro Heroes kuivaa Kenya fainali CECAFA, Harmonize aingia kibabe tuzo za MTV EMA. Habari kamili kutoka ukurasa wa 7. Na habari nyingine nasema Ronaldo yeye na rekodi za UEFA tu. Ukurasa wa mwisho na gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Europa leo Pogba kuikosa AZ, Tierney Bellerin kuanza Arsenal. Na habari nyingine nasema Bernardo Silva hatarini kufungiwa mechi 6 EPL. Kocha wa Mo Farah tupa lupango. Ronaldo yeye na rekodi za UEFA tu. Ni habari nyingine katika gazeti hili. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema mechi za kisasi, mkizubaa mmeumia mapema, Matola hesabu kali tu, Shishimbi bado majanga, ahadi tano za Mo za Bamba Msimbazi. Na habari nyingine nasema kisa Azam Aussems aanza upya. Europa Alhamisi ni AZ versus Man United saa 1:55 usiku. Afas Messi kuwabeba vipaji Bongo, Ngorongoro wasafishia njia Stars. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kuu unaosema Operation Neymar, Manchester United yatoa kibabe kuinasa saini ya Brazil. Tetesi masaa juu katika ukurasa wa 11, Man United kuwanasa Longstaff Dembele Januari. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, na kabla tujaondoka tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Dimba, gazeti la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapo yuko na mke wake, mwanamke anamwambia eti mume wangu, Simba na biashara walitokaje pale Kambarage? Walitoka wakiwa wanatembea. Huko mwenyewe akionyesha namna jinsi ambavyo alikuwa anatembea. Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata.
Wakudata yuko na jamaa yake hapo, jamaa yake anamwambiaje? Ukinunua bia tano wakakuongezea tano, jumla ni ngapi? Wakudata anajibu anasema ni sifuri. Anamuuliza kwa nini? Wakudata anajibu anasema kwa sababu nitazinywa zote bila kujumlisha. Basi Wakudata anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa 10 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Alhamisi njema.